Tu kweli kweli, hata kabla hajanisalimia na sijajua lolote. Nikamwambia, mtu wa Mungu, nimekuona ukiwa mtu mkubwa, nimekuona ati umepromotiwa. So mimi nilikuwa nashindwa na atapata promotion namna gani? And then I heard all at once ati sasa hata sio reverend tu, amekuwa overseer wa territory. Shikeni hiyo tu, shikeni hiyo tu. Praise be to the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nikaona watu and I want to advise us today. Nikaona watu wasilale tu. Hello? There are giants. There are serpents. There are spiritual battles ambazo ni lazima tutafight ili makusudi ya Mungu yatendeke hapa Kimbo. Otherwise, if we are not going to fight, the purposes of God zitazuiwa kutimia. Na the purposes of God zinaweza kuwa delayed ama zinaweza kuwa postponed. Are you getting the point? Praise be to the name of Jesus. Kwa hivyo na when I talk about Kimbo hapa, sio Kimbo tu, I'm also talking about your life. If we don't fight this battle that we are going to fight today, kuna kitu katika maisha yako utazuiwa kupokea. Kuna mahali utazuiwa kuingia. Kuna kitu cha maisha yako kinaweza kuwa postponed. Na kama sio kuwa postponed, unaweza kuexchangewa kipatiwe mtu mwingine. Reke njuke haha twarangie. Praise be to the name of Jesus. Unajua kile ninataka kuingiza ndani yako ni hasira. As I'm talking like this, nataka kuweka ndani yako hasira takatifu. Ndĩrenda gwĩkĩra thĩinĩ waku marakara. Maana hapa lazima tuingie kwa warfare, kuna vitu lazima tupambane na zenyewe. Praise be to the name of Jesus. Now, kwa sababu kuna mpango, listen, listen. Kuna mpango haswa wa Mungu katika maisha yako. And if you want to know what I am talking about, kindly angalia the book of Psalms chapter number 139. Please give us Psalms 139 and verse 13 and 14. Look at what the Bible says. There is an original plan of God about your life. And that plan, tutasoma pia another verse. Look at what the Bible says. For you formed my inward parts, you have covered me in my mother's womb. Yani wagiteire, ulinificha, ngoja, ulinificha, sikia hii, ulinificha nikiwa kwa tumbo ya mama, maana hata nikiwa katika tumbo ya mama, halo, bado kuna vitu vilikuwa vikinitafuta. Oh goodness. Oh goodness. Adui hajaanza ubaya na wewe saa hii umezaliwa. Adui hajaanza ubaya na wewe saa hii umeolewa. Adui ameanza ubaya na wewe kabla haujazaliwa. That is why the Bible says, you covered me when I was in my mother's womb. Ate you covered me in my mother's womb. Ili nisije nikaonekana. I am making a holy prayer in the mighty name of Jesus. Even as we are talking right now, whichever child that is in a certain womb, nasema mtoto yoyote aliye katika tumbo ya mama, hata kama ni tumbo ya mtu asiye hapa, lakini anahusiana na wewe na Mungu ako na mpango mzuri kuhusu maisha yake. Saa hii tumetangaza hiyo covering ifanyike kwa jina la Yesu. I declare in Jesus, there shall be no these attacks. These attacks of the devil, they shall not catch up with these people and children that are in somebody's womb. Hallelujah. Kwa hivyo, right now, oh, come on, come on, come on. If somebody unajichukua kama mtu asiye na maana, tondu thaa ici nĩ kũrĩ andũ memenaga. Kuna watu wanajidharau. Kuna watu hata saa hii ninaongea hivi, haujifikirii kama umetosha kabisa. Kuna vile ambavyo umejidharau. Vita ya kwanza kushinda, haujashinda kama umezaliwa. Vita ya kwanza kushinda, ulishinda ukiwa tumbo ya mama, because God covered you.
And the devil that would want to kill you, shetani ambaye angetaka kukuua kwa wakati huo, hakuweza kukuua kwa sababu Baba alikukava. Kwa hivyo vita vya kwanza ulishinda. No ngoro nĩ Ngai, it's not by power. Ongoro nĩ Ngai watũmire ũhotane. Kama ni Mungu aliyekusababisha ushinde hiyo vita ya kwanza, hata hizi zingine nimekutangazia, it is walkover. Oh, come on, I don't like your amen. I want a better amen in the name of Jesus. Kama watu ambao wanafahamu, kama Mungu alikusaidia ukashinda vita vya kwanza ukiwa katika tumbo ya mama yako, hey, nataka utangaze kwa imani, hata hizi vita zingine nitashinda. Nasema vita hizi zingine za ministry, nasema nitazishinda. Vita hizi zingine za family, nasema nitazishinda. Vita hizi zingine za maisha, nasema nitazishinda. Ongoro Ngai nĩ andeithirie kũhotana mbara ya mbere. Wacha shetani asikie siku ya leo na majeshi yake wasikie vizuri. Ngai ũcio wandeithirie, hata hizi zingine atanisaidia kushinda. Na niĩ ndĩ makĩria ma mũhotani. Jameni, tangaza kitu hicho mara tatu, maana ukitangaza mara tatu inakuwa established in the spirit. I am more than a conqueror. I shout again, I am more than a conqueror. I shout again, you are more than a conqueror. I shout again, you are more than a conqueror. Na hakuna kitu kinaweza kudispute kile kitu ambacho Bwana ameestablish in the mighty name of Jesus. Now read the next verse. Read the next verse. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Can I say something? Can I say something? Church, what do you know? What do you know? Todo mundo ni kiria oi. Wacha nirudie tena siku ya leo. Mtu ni kile unajua. Kama haujui kitu kwisha wewe. Lakini kama kuna kitu unajua, better you. Praise be to the name of Jesus. Ukubwa wa umbwa sio kumaanisha anaweza kufanya lolote. Umbwa anaweza kuwa ni umbwa mkubwa, lakini ndani yake hajui. Nyitai wega. Lakini kuna kaumbwa kengine kadogo, hata ni kakonde, no utare mbaru. Lakini kama kanajua kitu, kanaweza kuhangaisha mama wa kilo 240. Na kaigana ũũ, na kaigana ũũ. Na lingine ni jibwa kubwa kabisa limeunga. Halo? Lakini linakosa, linatishwa hata na kahe kadogo. Lakini kengine ni kadogo hivi, lakini kanafanya mama aende bio, apige duru kabla akajakuja. Hui mwene, hui mwene, hui mwene. Kakitokea ana faint na gatiarĩtie. No, lakini aka kaubwa kadogo kuna kile kitu kanajua. Semeni amen ya baraka. Maandiko inasema I am fearfully and wonderfully made. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Alafu anasema marvelous are your works, oh God. There are many works of God, but I love most one of them. One of the marvelous works of God is creating. But there is also another marvelous work of God. Another marvelous work of God is when God is fighting for you. Ooh-wee. I don't know whether this one is so clear to us. Rĩrĩa ti andũ maragũtetera. Wanapanga ufutwe kazi na hakuna mtu ako saidi yako, lakini Mungu anashika moyo wa manager. Manager anawachana na wewe, anasema endelea kufanya kazi. That is a marvelous work of God. Familia yote wamekuingilia, wanataka kukumaliza. Listen to me, and nobody including those that are dear to you wanaweza kukutetea. Alafu Ngai akarũgama, Ngai akaharũka mũndũ ũmwe anasimama na wewe kama ako na blood yako. Ni mranyitani ate ndĩroiga. Hiyo ni marvelous work of God. If I be a true man of God, Nimetangaza siku ya leo, let God fight for you marvelously. I'm speaking prophetically. There are battles. Kuna vita za mtu hapa Mungu anachukua na Mungu atakupigania kwa njia ambayo ni marvelous. Mungu apiganie kanisa hili kwa njia ambayo ni marvelous. Mungu apiganie mji wa Kimbo kwa njia ambayo ni marvelous. Nasema Mungu atetee taifa letu kwa njia ambayo ni marvelous. Marvelous are your works, oh God. Marvelously. Marvelously. Ado magakorogia ha, watu wanakuuliza, how did you escape that? Unawaambia shh. Marvelously. Ata uliepuka namna gani hiyo? Unawaambia shh. Marvelously. It is a marvelous work of God. There was no man's involvement. No guy aingirira. Ndekora nĩ ndatobora mbara ĩyo. Semeni amen ya baraka. I don't know, but I have a feeling deep in my spirit in the name of Jesus. In a week's time, kuna mtu vita vyako, God is going to win it for you. Come on, I feel it. I'm not just speaking from the blues. I'm speaking it as a voice of God. Nasema kwa jina la Yesu, in a week's time, kuna vita vya mtu ni Mungu atapigana. Ndukumenya no waingirira mbara ĩyo. Lakini Mungu ameingilia kwa njia kubwa. Watu wataachwa wakishindwa. And how are you spared? Ulikuwa uishe lakini umekuwa spared. I even declare right now over this area in Jesus' name and over this church in Jesus' name, it shall be not known how God has fought for this church. Mendaga uthire maita maingĩ. Wanatakaga hii kanisa ikwishe mara mingi. Wanatakaga ihamishwe mara mingi. But let me speak as a word of God. They shall not know how God has fought for it. Lakini in a nutshell, God is going to make it more brighter, more wiser, more greater, more shining, more powerful, more popular, with a greater number than I can see. In the mighty name of Jesus. Tondu ni Jehova gũkorwo akĩrũa mbara. Na hakuna mtu anaweza kubishana na Mungu. Ai, hakuna mtu anaweza kubishana na Mungu. Wakati Mungu amechukua vita, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamana nake. Ai, ai, ayuya, ayuya. Let's go, let's go. Hai. Owe o garioranaga na arĩa mararũa na niĩ, mũraika waku Jehova nĩ amathingatĩte. Owe o garioranaga na arĩa mararũa na niĩ, mũraika waku Jehova nĩ amathingatĩte. Jehova, Jehova ndakwambararia. Say,
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ibara wakũgegania.
niwasikie mukisema mũrũi bara wako Jehova,
Jehova ndakwambararia,
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi bara.
kwambararia, mũrũ ibara wakũgegania.
One more time. Jehova,
Jehova ndakwambararia,
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi bara wako.
wakũgegania.
Haha nĩho ndĩrenda. Owe ũgariũranaga na arĩa mararũa na ithuĩ, arĩa macaragia muoyo wakwa ũkamauruja, arĩa mathugundagĩra ũru ũkamaconorithia, mũraika waku Jehova nĩ amathingatĩte. Jehova,
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, kũgegania.
everybody say yelele, mũrũi bara wakoge Jehova Shama.
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũ ibara wakũgegania.
Hey, Jehova, Jehova, mũrũi bara wa uga Jehova,
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia,
elele, monene waitu, mũrũi bara wakogega.
kũgegania.
Now listen, I want us to Pray. Ephesians chapter 6. Ephesians chapter number 6. Kila wakati tunafanya vita vya kiroho, hapa ndipo ambapo tunaanza. Hapa ndipo ambapo tunafanya nini? Hapa ndipo ambapo tunaanza. Are you there? Ephesians chapter number 6 and verse number what? And verse number 12. Oh, one more. One to go. For we do not wrestle against and but against rulers, against authorities, against cosmic powers over this present darkness, against spiritual forces of evil in the heavenly places. Therefore, hiyo ndio ninataka. One to go. 13. Therefore, take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Simama na miguu yako. Hey. Oh, shalabalalalalabasata. Shaka maganda bashataba. Simama tu kwa miguu yako. Maandiko inasema ya kwamba therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day. Uweze kustahimili wakati wa siku ya ubaya. Na maandiko inaanza kusema vaa kofia ya wokovu. Inasema vaa chepeo cha haki kifuani mwako. Alafu inasema vaa mshipi wa habari ya kweli kiunoni mwako. Alafu maandiko inasema vaa viatu vya habari njema ya amani. Inasema shika upanga wako ambalo ni neno la Bwana. Na inasema chukua ngao ya imani in the name of Jesus, itakayozima mishale ya moto iliyoinuliwa kinyume chako. Dakika moja nataka uvae silaha. Inua sauti yako, inua sauti yako. Tangaza, ninavaa silaha zote za Bwana. I put on the whole armor of God in the mighty name of Jesus. I shall not be naked in the spirit. Sitakuwa uchi katika rohoni. Wakinitafuta hawatanipata, watakuta nimevaa silaha zangu katika jina la Yesu Kristo. Adui anaweza kumaliza mtu kabla hajajiandaa, lakini ukiwa tayari, jameni, uko salama. Lift up your voice and declare, I put on the whole armor of God. I activate the armory of my Father upon my life in the name of Jesus. Katika mchana wa leo nimetangaza kofia ya wokovu kichwani mwangu. Ninavaa wokovu, natetea wokovu, naimarisha wokovu ndani yangu katika jina la Yesu. Nimekataa kuwa vuguvugu, nimekataa kuwa kigeugeu katika jina la Yesu. Kila mtu aombe. Keya na mashakata yaba. Ni wakati wa kutangaza msimamo. Tangaza kutoka siku ya leo, natangaza msimamo wangu ya kwamba nimeokoka, ya kwamba niko thabiti, ya kwamba wokovu wangu ni imara katika jina la Yesu. Nimekataa kuwa mtu wa double mind, nimekataa kuwa mtu wa double heart. Rekapokoto seketa rekamagande bashakata rikeba sekata pakata rike mashaka maganda. Yesu akamwambia Simona, hautaitwa Simon tena, maana Simoni ni kusema the reader. You will not be tossed by the winds of battle. Rikapekato kasakata rikamaganda mashanda, ila nitakuita Peter, kumaanisha Kefaza, wewe ni jiwe, hautaperepetwa na upepo wa aina yoyote. Rikamaganda iboshata. Na mtu aombe moyo wake, vaa kofia ya wokovu, vaa kofia ya wokovu kichwani mwako katika jina la Yesu. I declare you are my helmet of salvation. Oh Jesus of Nazareth. Rikamegade baba baba baba. There is no loophole.
There is no loophole in the spirit. Hakuna loophole in the spirit. Hakuna mwanya katika wokovu. Hakuna pengo. Rikapeketekeseketa rikamaganda mashanda. Nimefunga maligo ground zote ambazo zimefunguka katika ulimwengu wa kiroho kuhatarisha wokovu wangu katika jina la Yesu. Nimechukua chepeo cha haki kuvaa kifuani mwangu. I declare Jesus, you are my righteousness. Indabo seketayata rikeba seketakata. You are my righteousness. You are my justice. Rikapeketeketa rikamaganda mashata. Haki yako ndiyo tumevaa. Tumevaa haki, tumevaa haki, tumevaa haki kulingana na Romans. Now no condemnation to those that are in Jesus Christ. Rekepakatayaba. Nimetangaza Yesu, wewe ni haki ya kanisa, wewe ni haki ya watakatifu. Katika imani nitazima kila mishale, mishale ya moto, mishale ya magonjwa, mishale ya mauti, mishale yote inayoruka, mishale ya uchawi, mishale ya uganga haitaniweza. Nachukua ngao ya imani, ninavaa imani, ninavaa imani, nasimama na imani. Keya makatayapa, ninazima mishale, ninazima mishale, ninazima mishale, ninazima mishale katika jina la Yesu. Rekamagandeboza lekobosheketaya rikamegende begede. Nimechukua upanga, upanga wangu wa roho, ninavaa upanga. Hesheketaya, ni neno la Bwana nitalitangaza, halitaondoka katika kinywa changu, halitaondoka katika mawazo, halitaondoka katika moyo wangu, halitafifia. Keya maganda basata. Wingi wa neno, wingi wa neno unijae, wingi wa neno unijae, wingi wa ufahamu wa neno, maarifa ya neno, maarifa ya neno la Bwana yajae moyoni mwangu. In the mighty name of Jesus, whatever I shall declare, I shall declare the word on behalf of God, and it shall be established in the name of Jesus. Sheka maganda bazaya, eria ketakata, eria ketakata, eria ketakata, erabo shakapa. Neno la Bwana lisimame. Keya maziria repayata shekaya. In the mighty name of Jesus, lekobo shata maganda rimakanto robo saya lebebebebe siketa rekamaganda mashanda. Jiombe, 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 omba neema, omba ujasiri, omba kibali. Rekamaganda ma, Bwana kutetee, Bwana kusaidie kusimama, hautakuwa naked in the name of Jesus. Shekariezariazaya rekabaganda bashete reketeria zida leketeria rabayanda reka maganda bashera. Yes, in the name of Jesus. Ayamagande bobosa lepekete reke bobo shetererererere reke maganda ramasai leke babo shielelelelele reke de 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 zika maganda bashete rike bezeke tererererere jandelelelelelelelele bosia la pakata gada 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 yeterererererere lima mama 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 shandererere. In the mighty name of Jesus. Rikabagandere zita la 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 bo ripeketerebe shendererere. In the mighty name of Jesus, oh God, pelizele galagaba shana maganderebo repeketerebe sialaba. In the mighty name of Jesus. Oh, vaa mavazi yote ya silaha. Remashentala maganda labasaya. In the name of Jesus. Hey, wewe Ngai monene ma ha nagotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe.
Monene ma.
Monene ma
Nagotire Ngai ũngĩ tawe. We warĩ kuo, we nduombirwo, riri waku ndũgayanagwo, njĩra ciaku ciĩ hitho-inĩ, guorageria o arĩa wendete. Njĩra ciaku ciĩ hitho-inĩ, guorageria o arĩa wendete. Wewe Ngai,
Wewe Ngai,
we mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sema wewe Ngai,
Wewe Ngai,
we mũrũi mbara,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sema wewe Ngai,
Wewe Ngai,
we mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. One more time, wewe Ngai,
Wewe Ngai,
we mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sema wewe Ngai,
Wewe Ngai,
mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sema wewe Ngai,
Wewe Ngai,
mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndĩrakwambararia
Wewe Ngai,
we mũnene ma,
Monene ma
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Listen to me. We can never ignore putting on the garment. Hatuwezi kuignore kuvaa silaha za Bwana za vita. Na Saulo alikuwa anajua vita havina mchezo, vinataka mavazi. Wakati Daudi alikuwa anataka kwenda, anajitolea kwenda kutetea Israel kwa njia ya kupiga Goliatho, Saulo alimwambia, kijana, chukua nguo uvae, maana ile mpiga itawaza naye muruire wa bara mupiganie wa vita ambao Saulo alijua ni physical, na alijua Goliatho hakuagi joke. Sijui kama unajua Goliatho alikuwa ameweka Israel uoga mpaka watu wanakosa kutokea. Na Saulo akajua, akaambia Daudi, wewe kijana, vaa nguo. Unaweza kukaa chini kidogo usichoke sana. Vaa nguo. Mwambia vaa nguo za vita.
Unaweza kuwa wewe ni shupavu, wewe ni shujaa, lakini kama hauna nguo ya vita utapigwa. Utapigwa. Eh? Lazima uvae silaha zote. Nguo za vita ni silaha. Eh? Huwezi kuvaa jacket hata ile unavaaga siku ya rainy day uende ukapigane na Al-Shabaab. Utakufa. Utagongwa asubuhi. Maana makoti ya kawaida si ya kwenda vitani. Lakini kuna majacket zinavaliagwa na maaskari, ni nguo lakini ni silaha. Na silaha zingine ni za defense. Za defense. Unajua kabla haujaanza vita yoyote, hakikisha ya kwamba uko safe. Somebody talk to me now. Kabla haujaanza kupigana na hiyo mashetani ya kwenu, hakikisha kwamba uko safe. Kabla haujaanza kuongelesha mapepo ya Kimbo, hakikisha kwamba uko safe. Hata vita zako mwenyewe kabla hujaanza kupigana, especially ukiona season fulani umeanza kuhapeniwa na mambo mengi yatago. Kabla hujaanza kupigana vita, kwanza hakikisha kwamba uko salama. Umevaa nguo zako zote za vita. Praise be to the name of Jesus. Na mavazi ya Saulo ilikuwa ni mavazi physical. Lakini Daudi akakataa. Akasema mimi siwezi kwenda vita. In fact alijaribu kuvaa, ate akasikia ziko nzito sana. Daudi mwenyewe akasema ici ndingĩhota nguo cia Saulo. Ziko designed kwa ajili ya Saulo. Unajua leo nataka nikusaidie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nataka nikusaidie kuelewa ya kwamba vita vya Saulo na vile Saulo anapiganaga hazitoshani na vita za Daudi. O mundu e bara ciake. Kwa hivyo ukinipatia strategy yako inaweza kosa kufanya kwangu. Ukinipatia kinga yako inaweza kuwa kwako ni kinga, lakini kwangu siwezi. Mavazi ya Saulo haingeweza kufanyia Daudi kazi. Daudi akakataa. Umuthi ndoka ngwire kuna mavazi zingine lazima ukatae. They don't work for you. Praise be to the name of Jesus. Kuna mavazi mengine lazima, kuna style zingine za kupigana vita lazima ukatae. Na ni vizuri kujua nguo za Saulo ni gani, maana kuna tofauti ya nguo za Saulo na nguo za Daudi. Nguo moja ya Saulo ni kupeleka mtu kwa chifu. We, jaririai. Nguo ingine ya Saulo ni kupeleka mtu polisi. Ucio ni Saulo riu. Nĩ nguo cia Saulo riu iraruta wĩra. Nĩ nguo cia Saulo iraruta wĩra. Eh? Mama mwingine anataka avae nguo za Saulo apigane vita ya kusolve problem na jirani yake. Unajishika 6 wewe na ni wa kanisa, unaanza kutukana neighbor. In fact hata ni vile sitaki kusema na nguvu. Kuna mama pengine ni wa kanisa hii amepiga mama kwa ploti. Ondoa ndoo, weka yako. Ondoa ndoo, weka yako. Hai, dakika kama 5 kawoo kakatokea. Ni manguo ya Saulo. Ni mtu anafanya kazi na manguo ya Saulo. Alienda vitani lakini yeye ameokoka, lakini anataka kupiga Goliatho na manguo ya Saulo. Utapigwa asubuhi. In fact hata ni vile sitaki kuja karibu na nyinyi sana. Kuna mtu nikiangalia sana ako na kirema na si ya kujeruhiwa shambani, ni kulimwa na neighbor. Na Mungu akahakikisha kwamba hauwezi kushinda hiyo vita. Jariria hiyo nguo. Maana zile nguo umevaa ni nguo za nani? Ni nguo za Saulo. Unajua hauwezi kulipa watu pesa ati uende ukatetewe. Ate mtu amekataa na pesa yako, sasa ukalipa Mungiki. Hiyo ni mavazi ya Saulo.
Hiyo ni mavazi ya Saul. Ate mtu amekusumbua, unatafuta wale watu waende wakamumalizie, ati uletewe. Siku moja mshirika wangu aliniambia, Reverend, niombee sana, kuna mtu sijui amenipigia na private number, ameniambia nijipange, wanataka kichwa yangu ikiwa kwa bakuli. Nikamuuliza, na wewe ni John the Baptist? Are you John the Baptist? Lakini unajua ni mavazi ya Saulo na haiwork kwa sisi watu wa kingdom. Ithuĩ andũ a ũthamaki wa Ngai, hiyo mavazi ya Saulo haiwezi kuwaka kwetu. Daudi akasema, wachana naye, wachana na hiyo mavazi, hainitoshei, hainistahili. Lakini Daudi akatokea. Daudi alikuwa anajua kabla awaambie na confidence yote ataenda kupiga Goliatho. Alikuwa prayer kwanza. Jariria hii. Na alipoenda prayer, akaactivate mavazi yote ya defense. Uko katika maombi, aliomba, Bwana wewe ni helmet of salvation. Bwana wewe ni my shield of faith. I mean, Bwana wewe ni my breastplate of righteousness. Bwana wewe umekuwa ni upanga wangu wa kiroho. Bwana umekuwa ni viatu vyangu, kabunja ya maisha yangu ya amani. Praise be to the name of Jesus. Na akajua sasa hii imetosha, wacha nitokee hiyo vita. Akasema, leteni huyo Goliatho hapa. Unajua hata Goliatho alipotokea akaona Daudi alikuwa surprised. Ninakutabiria katika jina la Yesu, utapiga adui yako surprise. I don't like your amen. Nasema tena, nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, utapiga adui yako surprise. Walikutarajia utakuja kama Saulo, lakini umetokea kiwewe na silaha zako hazionekani. Ai, matharaita maitũ nĩ moru gũkĩra matharaita ma Saulo, ona gũtuĩka matharaita maitũ matironekana. Silaha zetu hazionekani kwa macho ya kawaida, lakini silaha zetu ni mbaya kuliko silaha za Saulo, na zinafanyaga kazi tukiwa tumenyamaza tu. Unajua Goliath alikuwa surprise mpaka anauliza Daudi, Daudi, you are coming against me like a dog. Tare ngui woka gukora. Unakuja kwangu na a stick like you are beating a dog. Ni kama ni dog umekuja kupambana naye. Ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kuna kitu Mungu atakufanyia leo. Ukitokea mbele ya maadui zako watakuwa confused. Watashikwa na confusion sickness. Watajaribu kukuelewa, hawatakuelewa. Maana umetokea vile hawakufikiria. Umetokea kwa njia tofauti. You did not go by visible armory. Haukuenda kwa silaha ambazo zinaonekana. Umeenda kwa silaha zingine ziko silent, but they are very much dangerous. Praise be to the name of Jesus. Daudi akaambia Goliatho, kira, shh, shut your big mouth. Ambia, you are coming against me ukitumia ngao na ukitumia mkuki na silaha zote. Lakini akamwambia, but I'm coming against you by the name of the Lord that you curse. Nimekuja kwako na jina la Bwana Mungu ambao umekuwa ukimtukana na watu ambao umekuwa ukiwatukana. I have come by that name. Listen, because the name of Jesus is also a powerful weapon. Are you hearing what I am saying? Me, I know you have a problem. I know you are going through something. I know the giant in your eyes, before your eyes, is such a big giant. But I don't care the giant. Hata kama inatoshana Goliatho. Omothe ndĩrenda gũkũhe tip. Leo nataka kukupatia skill ya kutokea mbele ya hiyo giant ambayo inakaa kama inatisha mbele zako. Praise be to the name of Jesus. Hallelujah. Hiyo giant, kitu cha kwanza unaikamata, unaenda nayo prayer house. Kai. Nasema unaishika, unatembea nayo power house. Unasema, unakaa hapo kama 2 hours. Unasema, in the name of Jesus, all you Goliath, Of my own family. I announce in the name of Jesus. I don't care umejipaka namna gani, but I am coming to you by this name. Nimevaa masilaha already, na silaha zangu ni za kiroho. Na sasa kwa jina la Yesu na kuongelesha wewe mlima, anguka mbele yangu katika jina la Bwana Yesu. Listen, if you make a prayer like that, you make a prayer like that, vile utakavyotokea, utatokea kama mtu ambaye ameshinda. Na kitu ninachosikia ndani yangu ni kwamba Bwana anasema weka kando, weka kando nguo za Saulu. Ai. Mwathani ndagagutetera nginya rĩrĩa ũkaiga thĩ nguo cia Saulu. Mpaka uachane na mavazi ya Saulu, hauwezi kuona Mungu. No harĩa ũgatigana na nguo cia Saulu urekererie Jehova. Mungu wako anajua kupigana vita. God knows how to fight your battles. Glory to the name of Jesus. God knows how to lift you. Mungu anajua jinsi ya kufanya njia katika maisha yako, hata mahali ambapo panaonekana kama ni pazito. Praise be to the name of Jesus. Now listen to my testimony because I want us to pray. I want us to make maybe like two more prayers. Listen to my testimony. One day in my life, nilikuwa tu bado katika ministry. Nakumbuka kukainuka vita kubwa. Kuna wakati vita inainukaga na unaweza kuinukiwa katika ministry. Kwa sababu mimi ni pastor, kaĩ mũkwendaga ndũe mbara irĩkũ? Si kama mimi ni pastor, ni vita ya ministry ndio nitapigana. Sometimes unachukiwa na watu. Sometimes unaonewa wivu. Sometimes unasemwa. Sometimes unashtakiwa. Sasa vita ikawa ni vita kubwa. So vita ni wale watu singeweza kung'ang'ana na wao. Pengine ni watu wako juu kuniliko. Nyita yule ndĩroiga. So hiyo ni yangu. Nasema yangu ndio uone yako ya family. So wewe unasema una vita na sahi hauongei na sister yako. Wewe ũranjĩra ndũrĩ na mbara na hakuna na sahi kuna mtu kwa ploti ya kusalimi. Sasa wewe unasema hauna vita na kuna mtu amekataa kulipa deni yako. Ama hata wewe ni vita ya mtu mwingine umekataa kulipa deni ya wenyewe. I mean, that was my battle. Na mimi nilishindwa vile ambavyo nitapigana. But I went and I didn't know how. Lakini nikajipeleka mbele za Bwana. I can never forget one Friday in the presence of God. Nilisimama hapo nikaambia Mungu usiku yote, nderaga Ngai utuku wothe, Father, fight for me, O God. Deliver me from this man. Deliver me from evil committee. Evil committee. Hai. Ni mama hoya ne goma hoya. Maya mahoya ne goma hoya. Lord, deliver my life from every evil gathering. You know my heart, you know my life, but deliver me from the hands ya watu ambao wanakuwaga bloodthirst. Andũ manyotagira thakame, maiguaga o gũita thakame. Bwana, watu hawa uniokoe kwa mikono ya watu hawa. Look at God, look at God. Before I finished prayer, you know what God told me? Ngai anjĩrire ngũkũrũĩrĩra na magi marĩ mbora. Ate nitawapiga, ate Kikuyu inasema ngũmahũra na ituanda na ngũkũrũĩrĩra na magi marĩ mbora. Ĩtagwo magi marĩ mbora. Yaani usicheze na wakati Mungu amesema atakupigania na wasp. Wasp ama hornet. Wasp ni yule nyuki amekonda hapa. Jokea ya Johero Jeke. You know, yule nyuki wa waist nyembamba. Mnajua huyo nyuki? Na wanakaaga mahali kwa nyumba hivi, hata labda kwenu iko ama kwa plot iko. Si ndio? Unajua afadhali udungwe na nyuki wa kawaida. Metagwo magi. Aki.
Unajua ukidungwa na kegi, my wife alidungwa na kegi siku moja, aliniambia vile alidungwa hivi, alikwisha nguvu mara moja akakaa chini. Unajua afadhali udungwe na nyuki. Alidungwa na kegi ile uchungu alisikia, alikaa chini tu. Akajishika hapo amenyamaza kama 20 minutes. Nikakuja nikamkuta, nikamuuliza, are you alive or dead? Hata kuniongelesha. Haniongeleshi. Akaniambia niinue polepole na usinitikise. Lift me slowly and don't shake me. Nikamuinua, akaniambia nimedungwa na kegi. Yaani kegi anaweza kukudunga ukuwe unconscious. Sasa Mungu akaniambia nitawapiga na vitushi na nitawapiga na hiyo kegi kere bora. Na mimi nikatoka maombi, nikaenda nyumbani, nikaendelea na maisha kawaida. Listen. Listen, you don't know what God did. But one thing I know is that siku moja walijaribu kuongea mambo yangu ikashindikana. Wakadissolve meeting, wakaenda nyumbani. Mtu mmoja akasema wacheni hiyo kijana aendelee kufanya kazi ya Mungu. Ndio hiyo nginya ũmũthĩ. Sasa kila wakati nilikutana na mtu, hakuna mtu alitaka kuniangalia face. Nasema Mungu atakuweka kitu cha kufanya maadui wa kuogope. Okay, sawa. Wacha niongee na hawa. Hawa ndio wako na appetite. Nasema God shall give you something that people shall look at you and fear you. They will not know why, lakini watasema huyo wachana naye, apewe space. Apewe space. Kile matoe ni atiriri. Kile matoe ni atiriri. Haukwenda kujitetea kwa meeting. Haukwenda kujitetea kwa meeting. Wewe ulisimama mbele za Bwana mahali ambapo hawakuona. Mungu akachukua hiyo vita akapigana on your behalf. I shout 3 times, our God shall fight for you. Oh goodness, I shout again in the name of Jesus, our God shall fight for you. The that time I make a declaration, our God shall fight for you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nimeachilia utetewe na magimare bora. Ngai akũrũĩrĩre na ituanda, Ngai akũrũĩrĩre na magimare bora. Watu wakikuona wanashangaa, wanajua kwamba kuna mkono ulio na nguvu uko behind your life. And this is the mighty hand of God. Sema amen ya baraka. Praise be to the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Now listen to what the Bible says. Listen, and this is the prayer that I want us to make. Wona kaida gakwa gathira mũnjĩre. And this is what the Bible says. Bible says, for we are not ignorant of the schemes of the devil, lest he takes advantage of us. Reke njokere hau. For we are not ignorant. Hatupuuzi michoro ya adui asije akatake advantage. So I want you to stand up by your own feet. Let me show you something. Jina la Bwana libarikiwe. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo. Wacha nikuonyeshe kitu. What are the schemes of the devil? What are the schemes of the devil? We all know them. There are three. John 10:10. Bible says the thief comes not. Okay, tumia energy kidogo useme hivyo. Want to go? The thief except number one, to steal. Number two. Number three. Good.
But Jesus have come for what? That they may have life and that they may have it more abundantly. Tare kegorie. Kegorie. Do you already have abundance? Nĩ wega mũno. Okay, kama uko na abundance, how many cars do you have? Sawa. Kama basi ni abundance, etigwa? Kama basi ni abundance, etigwa? Si nyumba bado unakaa ni ya wenyewe? Ah, mutijaririe. By the way, na hata kama ni yako, hello, sio shamba ni dogo kuliko eka moja. Is that abundance? Ĩyo ni abundance. Ah, ona reke tũranie hanini ũguo. Huh? Huh? Na si uko na deni ya Hustler Fund? Kama uko na abundance. Hallelujah. Kama uko na abundance. Hello? Na si uko na mkopo? Si hata simu ni ya M-Kopa. Amen. Then if there is no, kama hauna abundance, hello, the thief already is in the house. Guy, nimukũreka njarie. Kama basi hakuna abundance, inamaanisha the thief is area. Yeah. Thief ako area already. Maana Jesus came that we may have life and that we may have it more abundantly. So if Jesus really came to your life, the true mark of Jesus' presence in your life ni abundance. Kĩmenyithia gĩa atĩ Jesu ekuo nĩ ũingĩ, ũingĩ wa maũndũ, ũingĩ wa gĩkeno, ũingĩ wa thayũ, ũingĩ wa mbeca. Ngai, ona Jesu ndaikaraga handũ hatarĩ mbia. Ũingĩ wa mbeca. Praise be to the name of Jesus. Ũingĩ wa ũtonga, more than one. You have more than enough. Chakula uko nayo ya kutosha na uko nayo ya kupeana. Hayai. Hiyo ndio maana tunasema abundance. Basi kama maisha sio hivyo, then the thief must be dealt with. Kuna scheme cha shetani kinafanya kazi katika maisha yako. There is a demonic scheme that is in operation, that is within your life. Na maandiko inasema we are not ignorant. Hatupuuzi mbinu, hatupuuzi michoro ya adui katika maisha yetu. Are you hearing what I am saying? Today I declare in the name of Jesus, let every demonic scheme, satanic scheme, the schemes of the witch doctors, the schemes of the sorcerers that are in operation in the realm of the spirit, in the secret or in the manifestation, hizo schemes zote tunatangaza lazima zianze kupanguliwa saa hii katika jina la Yesu. Dakika moja, inua mikono, sema my Father, my Father. Oh, I don't like your voice. You wanna shout better, better, better. I'm a better than that. It is going to give us some miles in the name of Jesus. Lift up your hand and pray with me. Shout, my Father, my Father. In the mighty name of Jesus. Sema, today I receive authority and I receive power to pray like a warrior. And I declare in the name of Jesus, every present scheme of the devil in my personal life, in my family life, in my ministry life, in the name of Jesus, in my social life, sema in the name of Jesus, I declare right now, I destroy, I disarrange, I disorganize, I stop every evil scheme in the mighty name of Jesus. Sema mipango yoyote iliyopangwa hapa duniani, chini ya maji, hata angani, kinyume cha maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, Ninachukua mamlaka, nimeanza kuipangua. Somebody open up your mouth and pray. Sema ninaipangua mipango ya kuiba. Chochote adui anataka kuiba, sema kipanguliwe. Hiyo mipango ya wizi nimeipangua katika jina la Yesu. Plans to steal, plans to steal, to steal anything in my family, plans to steal finances, plans to steal grace, plans to steal peace. In the name of Jesus, I destroy, I destroy, I destroy every evil plan. I cancel every evil plan. Somebody pray like a warrior. Reba kata yaba, mipango ipanguliwe. Wefagora mefago, mipango tunayojua, mipango tusiyojua, tunaipangua katika mchana wa leo. Ayana magana magana shakapakatagada makato kataraba makateke pagada, mipango ya destruction, mipango ya mauti, rekabegada bagada against my life, nimeipangua. Keya mashekata, Bwana inua upembe wangu na ukanishindie vita vyote vya wizi, vita vyote vya uharibifu, vita vyote vya mauti. Keya maganda bashata, wewe adui, hautaua watoto wangu, hautaua nyumba yangu, hautamaliza huduma, hautaua vipawa. Reka magandeba rema sheketa reko baganaba reke bagenaba yakoteria maza, hautaua ministry katika territory hii, hautaua ministry katika taifa, hautaua amokoteketa. Kila invitation, kila milango iliyofunguka kwa ajili yangu, reka maganama, hamutaiba, hauta destroy relationship in the name of Jesus. Mahusiano ya kazi, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya huduma, hautaua. Sheka magande reketeketegede.